Sawa. Wakati tukiona vyama vingine vikianza harakati zake za kutafuta wadhamini baada ya kusimamisha wagombea wao, lakini tuende katika chama kikubwa cha upinzani ambacho ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ambao wao kwa hivi sasa wana kesi ambazo zinawaathiri, zinaendelea kwa mwenyekiti Tundu Lissu, lakini pia kesi ambayo ilifunguliwa na wanachama kule Zanzibar juu ya mali za chama. Hii ina waathiri vipi Chadema mpaka hivi sasa wakati uchaguzi umebaki tu miezi miwili?
Kwanza mwezi Januari Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walifanya uchaguzi wao mkuu wa ndani ya chama ambao uliwapa uongozi mpya. Mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu alichaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho. Heche akawa makamu wake. Ile dira ya uongozi mpya ndiyo ilikuwa inaanza kuipeleka Chadema mpya huenda waliokuwa wanaitaka. Na tukaona kama kukawa kuna mpasuko ndani ya chama baada ya uchaguzi ule, chama kilikuwa hakijapona kwa haraka majeraha ambao waliumizana wao kwa wao, kwa sababu kabla hapo huenda ndo tulishuhudia katika kuliko kipindi chochote kile kwa takriban miaka 20 ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukiwa kuna upinzani na kusemana wazi wazi kati ya viongozi wa juu wa chama hicho. Kwa kipindi cha takriban miaka 20 Mbowe akiwa mwenyekiti, hakukuwahi kutokea upinzani wa ndani ya chama kama ambao Lissu alikuja kuuonyesha. Kwa hiyo kampeni zile za ndani ya chama zilileta majeraha mengi, ikiwemo waliwekana wazi kwamba huenda kuna hujuma ndani ya chama, hawa wanapokea rushwa ndani ya chama. Yalikuwa ni kutupiana mashtaka makali kweli kweli, ambayo huenda mengine yangewapelekea kubaya, kwa sababu huenda kusingekuwa kuna uthibitisho wa yale zile tuhuma walizokuwa wanatupiana. Sasa baada ya hapo, jambo la msingi ambao walikuwa wakiliimba wao hata siku ya mwisho ya uchaguzi pale wa chama, walikuwa wanasema, hata Mbowe alisema yoyote atakayepita hapa basi jukumu lake la kwanza atakiwa kulifanya ni kukiponya chama, kukiunganisha. Sasa wametoka huko, uongozi mpya umepatikana. Dira yao ya kwanza ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kama mwenyekiti akasema, akaibuka na kampeni ambayo ilikuwepo, ilitambulishwa na mwenyekiti aliyepita Freeman Mbowe ya no reforms no election. Wakaenda kujidhatiti haswa kwamba tunataka reforms zifanyike kabla uchaguzi. Sasa wakati hayo yote yakiendelea, ndipo kesi ikamkumba kwanza mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu akawekwa ndani, na makosa aliyoshtakiwa nayo ni mawili. Mashtaka aliyotuhumiwa ni mawili ya uhaini, lakini pia la kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni, ambayo kosa moja kati ya hayo mawili halina dhamana, ndio likamweka ndani. Sasa kile manake kiliathiri moja kwa moja yule ndo alikuwa dira ya chama chao. Ingawa dira chama kinaweza kikawa kimebeba dira nzima, lakini mwenyekiti anakuwa kiongozi mkuu wa chama katika kuipeleka dira. Hata hivyo, licha ya changamoto hizo, toka mwezi Aprili kama sikosei ndipo alipokumbana na kadhia hiyo, bado kuna muda makamu mwenyekiti wa chama hicho John Heche akaendeleza hiyo kampeni ya no reforms no election katika maeneo tofauti. Lakini ndipo tena chama kikapata msukosuko mwingine wa kufunguliwa kesi ya kuhusu mgawanyo, kutokuwa na usawa katika mgawanyo wa mali za chama kati ya huku bara na Zanzibar. Ile ambayo ya mahakama ilitoa agizo shughuli za chama kwanza zisimame mpaka uamuzi wa kesi huo utakaofikiwa mwafaka. Sasa kile tu kusimamisha shughuli za chama manake ndo kukaathiri moja kwa moja ule mzunguko wao wa kukutana mara kwa mara na wananchi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kulingana na swali lako, kesi hizi mbili zimeathiri chama katika namna moja ambayo ni kuwakosa kwanza kumkosa kiongozi wa juu wa chama ambaye ndio mtoa dira mkuu, amebeba maono mkuu. Lakini hata angekuwepo, hii kesi nyingine ya pili ya kusimamisha shughuli za chama nayo imekuja kufanya kwamba chama hicho kikose sasa nguvu ya kuweza hata kusimama majukwani na kuzungumza mara kwa mara kuhusiana na zile sera zao, hasa ile kampeni yao kuu ya no reforms no election. Kwa hiyo kesi hizi huenda Chadema wamepitia kadhia kubwa sana, na mpaka uamuzi utakapotolewa tutaona nguvu yao itakuwa wapi ya kuweza tena kujipanga haraka na kusimamia hayo ambayo walikuwa wameyasimamia muda mrefu.